Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Leo utasikia hili, kesho utasikia lile. Hili ni soka la Tanzania. Kumekuwa na matukio kadha wa kadha ambayo wengi huenda yakawa yanawakera, lakini ndivyo ambavyo sheria inabidi ifuatwe. Tunafahamu kwamba kwa upande wa klabu ya Yanga, msemaji wa klabu hiyo Haji Manara alifungiwa kujihusisha na soka kwa miaka miwili. Lakini upande wa klabu hawakuweza kufuata taratibu na moja kwa moja waliweza kumuhusisha Haji Manara kwenye shughuli za mpira wa miguu, na siku ya wiki ya mwananchi, yani kilele chake, aliweza kuwepo na aliweza kuwatambulisha wachezaji wote. Lakini pia siku chache zilizopita tuliweza pia kuona video ambayo Haji Manara akiwa yupo huko Arusha na klabu ya Yanga, na aliweza kuelezea moja kwa moja mchezo dhidi ya Coastal Union. Lakini pia tunakumbuka kwamba kilele cha wiki ya mwananchi baada ya kumalizika, TFF waliweza kumwita rais wa klabu ya Yanga Hersi Said kwenye kamati ya maadili, na mengi yalizungumzwa kuhusiana na tukio lile. Lakini pia taarifa ipo wazi kwamba tayari kamati ya maadili wamekaa kikao ambacho inasemekana kwamba upande wa Haji Manara ameongezewa kifungu na amepewa kifungo cha miaka mitatu mingine ambacho sasa kimefikia miaka 5, lakini pia akiwa amepewa faini ya shilingi milioni 20. Ya maana kwamba Haji Manara mpaka sasa amepewa kifungo cha miaka 5 jumla, na taarifa itakwenda kutangazwa siku za hivi karibuni. Lakini pia taarifa nyingine ni kwamba upande wa rais wa klabu ya Yanga Hersi Said amepewa onyo, lakini pia ametozwa faini ya shilingi milioni 10. Lakini pia wakati huo huo TFF wamempa nafasi hiyo, endapo tukio kama hilo likijirudia, Hersi itabidi ajiuzuru nafasi ya urais na kuacha madaraka ndani ya klabu ya Yanga. Na inasemekana kwamba TFF wataweza kutangaza adhabu hizi zote mbili baada ya timu ya taifa kumaliza mechi zake dhidi ya Uganda. Yaani mechi mbili tayari kwa upande wa timu ya taifa Tanzania ikishacheza, basi moja kwa moja barua itawekwa wazi kwa upande wa klabu ya Yanga. Ya maana kwamba itatoka taarifa kuhusiana na Haji Manara kuongezewa miaka mingine mitatu. Ya maana kwamba itakuwa ni miaka 5 baada ya kufungiwa kwa upande wa Haji Manara. Lakini kwa upande wa rais wa klabu ya Yanga Hersi Said, yeye kwa upande wake amepewa onyo, lakini pia na fine shilingi milioni 10. Ya maana kwamba taarifa hii kwa upande wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania wataweza kupost barua kuhusiana na tukio hilo. Hii imekuwa ni too much pia kwa upande wa klabu ya Yanga, lakini pia umekuwa ni wakati mbaya kwa upande wa Haji Manara. Amekuwa tangu ajiunge ndani ya klabu ya Yanga amekuwa akifungiwa mara kwa mara. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni tatizo pia kwa upande wake. Lakini kama ambavyo tunaweza kusema kwamba ifike wakati sheria ziwe zinafuata. Sheria za mpira wa miguu vile ambavyo zilivyo kwa upande wa Tanzania, wale ambao wanakuwa kwenye upande wa uongozi wao wanazifuatilia kwa umakini ili jambo kama hili lisiweze kutokea. Kwa upande wa Hersi amekula onyo, lakini kwa upande wa Haji Manara baada ya kujihusisha tena kwa mara ya pili baada wakati ameshafungiwa ameongezewa miaka mingine mitatu. Je, una lipi la kuzungumza juu ya hili? Toa maoni yako nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.